Action.
Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wa Mkate wa Leo, kipindi cha Mkate wa Leo. Karibu sana ujisikie furaha pamoja nami. Bado tunayaangalia makundi mbalimbali ya watendakazi katika kanisa. Tumeshaona makundi mbalimbali na leo tumelifikia kundi muhimu sana, kundi la vijana, idara ya vijana katika kanisa. Hili ni kundi muhimu sana katika kanisa. Tunaongozwa na kitabu cha waraka wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 4 mstari wa 11 na wa 12. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 11 na wa 12, Biblia inasema mambo hayo yaagize na kuyafundisha, mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Amen. Kundi la vijana, tumelifikia kundi la vijana watendakazi katika kanisa. Kundi hili ni muhimu sana katika kanisa na limekuwa baraka mno katika kanisa. Kundi hili ni kundi ambalo wachungaji hujivunia kuwa nao katika kanisa. Hivyo basi, kundi hili ni akina nani hasa? Hawa ni vijana. Vijana gani? Sasa Paulo anasema hivi, mambo hayo uyaagiza na kuyafundisha. Anamwambia nani? Anamwambia Timotheo. Timotheo alikuwa mchungaji kijana, ametumwa kazi kwenda kufanya kazi. Sasa kule alikotumwa akasema mambo hayo uyaagiza na kuyafundisha. Yepi? Ukisoma kuanzia mstari wa kwanza kuna mambo alimwambia. Sasa kitu muhimu anachomwambia, anasema mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako. Maana yake kijana ni mtu asiyedharauliwa. Kwa nini? Ni kwa sababu ya namna anavyojiweka. Kama kijana akijiweka vibaya atadharauliwa, lakini akijiweka vizuri huyo atasifiwa. Sasa Mtume Paulo anamwambia mtu awaye yote asiudharau ujana wako. Maana yake anamwambia bali uwe kielelezo kwa waaminio. Kitu gani kitamfanya kijana aonekane katika kanisa mtu wa maana? Ni kujifanya kielelezo, awe mfano mwema wa kuigwa na waamini, awe mfano mwema wa kuigwa na watu wote, vinginevyo atadharauliwa. Sasa kitu kingine anachomwambia, anasema katika jambo gani? Jinsi ya muonekano wake ndio utakaompa kuaminiwa bila kudharauliwa. Sasa katika mambo gani anayataja hapa? Katika usemi. Jambo la kwanza anasema katika usemi, awe mfano kwa namna anavyoongea. Kijana anapaswa kuwa mwongeaji mzuri, maneno yake yawe yanawavutia watu. Kwa hiyo ni kijana huyu mwenye tabia ya kuongea kwa staha. Lakini pili, mwenendo. Mwenendo wake kijana anapaswa kueje? Anapaswa kuwa na mwenendo mzuri, mwenendo wa kuigwa. Mwenendo mzuri hapa maana yake matendo yake yaonekane mema mbele ya watu wote, ili asidharauliwe. Wako vijana wanatenda mambo ambayo wamesababisha watu kuwadharau. Sio kwamba watu wangewadharau, lakini kwa sababu ya namna wanavyofanya ndiyo maana wamejikuta wanadharauliwa. Lakini kijana sio mtu wa kudharauliwa. Na katika kanisa vijana wa namna hii wamekuwa msaada mkubwa sana, wamekuwa baraka mno katika kanisa. Jambo la tatu anasema katika upendo. Anapaswa kuwa na upendo. Upendo wapi? Kwa vijana wenzake na kwa wakubwa na kwa watu wote. Kuwa na upendo wao kwa wao, wapendane. Kwa njia hiyo hakuna mtu atakayewadharau. Na jambo jingine, imani. Anamwambia awe na imani, endelee kuishi katika imani ipi? Ya Kristo Yesu. Kijana mzuri anapaswa kuishi katika imani ya Yesu Kristo. Alafu la mwisho anasema usafi. Kijana anapaswa kuwa msafi. Kijana anapaswa kuwa msafi, na vijana wengi ni wasafi kabisa, kuanzia kichwani mpaka wayo wa miguu yake, ukimtazama ni msafi, nywele zake safi, Uso wake unang'aa vizuri, nguo yake ya juu au shati, kama amevaa shati, kama ni suti, inang'aa, imependeza vizuri, imefuliwa na kupasiwa vizuri, ni msafi, mwili wake ni safi na nguo zake ni safi, viatu safi, sio wako wengine ambao wanajiwekaweka tu, lakini anapaswa kuwa safi. Huyu ni kijana, na vijana wa namna hiyo wamekuwa baraka mno katika kanisa. Mungu wa mbinguni akubariki kijana ambaye umetii na kuwa kijana mwanana, kijana mwelekevu, kijana unayefaa kutumwa kazi. Mungu wa mbinguni akubariki sana kijana ambaye hujajiwekaweka tu, lakini umekaa kwenye mstari. Mungu wa mbinguni awe upande wako, akubariki sana. Asante kwa kusikia haya wewe na mimi. Mungu akubariki, tukutane tena kwenye kipindi kijacho. Kwa jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ubarikiwe sana. Amen.
Amen.